Mama yuko pale, dada yuko hapa, mimi niko hapa. Wapi mnashindwa nyie? Tunakwenda kufanya mambo makubwa kwenye kata hii ya Cheyo. Hii habari ya barabara inaishia rasmi hapa. Tukimaliza uchaguzi Oktoba 29, mimi nikawa diwani, Mama Samia rais, mbunge nani? Nawaambia tutaitifua hii kata kuliko siku nyingine zozote zile. Wakati tunasubiri mipango ya serikali, tutatifua barabara zote za kata ya Cheyo. Ni kweli si kweli? Tunaweza hatuwezi? Jambo la pili, tutaendelea kufanya vizuri kwenye elimu. Kama mnavyojua, matokeo ya mwaka uliopita sisi tumeshika nafasi ya ngapi kwenye elimu ya msingi? Nafasi ya ngapi? Tutaendelea kuwa namba moja siku zote, kwa sababu mimi ni diwani namba moja. Niwahakikishie kwenye upande wa elimu, shule ya msingi na sekondari ni lazima tufanye vizuri, kwa sababu mimi najua nyinyi mnataka nini. Jambo la tatu, sisi kwenye kata yetu tunayo zahanati nzuri sana. Niwahakikishie, nitaendelea kushirikiana na mbunge, Mheshimiwa Rais pamoja na madiwani wenzangu wako wamekaa pale pembeni kuhakikisha tunaboresha huduma za afya kwenye kata yetu. Mnataka niongee sana au nimalize niongee kidogo kidogo? La mwisho, mimi si diwani. Nikipata udiwani, sisi huwa tunakopeshwa pesa pale kutokana na posho zetu, si ndio? Kutokana na nini? Sasa nasema tuna matawi mangapi ya chama? Kila tawi tutalipa mkopo sawa, wapeane mikopo wanachama wote waweze kufanya biashara.